Urusi yatetea uvamizi wake nchini Ukraine katika kikao cha UN. Urusi jana ilikabiliwa na miito ya dharura kusitisha uvamizi wake nchini Ukraine unaotajwa kuwa usio wa halali wakati wa Baraza Kuu la Mataifa 193 wanachama Umoja Mataifa lilipoandaa mazungumzo ya kipekee kuhusu uvamizi huo. Wakati wa kikao hicho maalum cha dharura kisichokuwa cha kawaida ambacho ni cha 11 kuandaliwa na baraza hilo katika historia yake, Urusi ilitetea uvamizi wake wa kuvamia taifa jirani la Ukraine, huku taifa baada ya lingine likihimiza kudumishwa kwa amani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka mapigano hayo kusitishwa, akisema imetosha. Wawakilishi wa zaidi ya mataifa 100 wanatarajiwa kufanya mazungumzo kwa muda wa siku 3, wakati umoja huo ukitarajiwa kuamua iwapo utaunga mkono azimio linaloitaka Urusi kuondoa wanajeshi wake nchini Ukraine. Huku mahakama ya ICC kuchunguza uwezekano wa uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan amesema jana kuwa mahakama hiyo itaanzisha uchunguzi kuhusu uwezekano wa uhalifu wa kivita unaofanywa na Urusi nchini Ukraine. Katika taarifa, Khan amesema kuwa anatangaza maamuzi yake ya kuanzisha uchunguzi kuhusiana na hali ya nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Khan amesema baada ya kupitia uchunguzi wa awali wa hali hiyo, ameridhika kwamba kuna sababu za kimsingi za kuamini kwamba madai yote ya uhalifu wa kivita ya uhalifu dhidi ya binadamu vimefanyika nchini Ukraine katika matukio kabla ya uvamizi wa Urusi. Khan ameongeza kuwa kwa kuzingatia kupanuka kwa mzozo huo katika siku za hivi karibuni, ni nia yake kwamba uchunguzi huo pia utajumuisha madai yote mapya ya uhalifu yaliyo chini ya mamlaka ya ofisi yake ambayo yatafanywa na pande yoyote katika mzozo huo katika eneo lolote la Ukraine. Wakati huo huo, zaidi ya watu nusu milioni watoroka Ukraine. Idadi ya watu wanaotoroka mapigano nchini Ukraine imeongezeka kufikia zaidi ya nusu milioni, huku mzozo ukinukia katika eneo la mpaka na Poland. Kuhusu madai ya ubaguzi wa rangi dhidi ya wakimbizi wa Kiafrika, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa kwa ajili ya wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema zaidi ya watu nusu milioni wamekimbilia katika mataifa jirani kutafuta usalama. Hii ni idadi ya 80,000 zaidi na ile iliyoripotiwa siku ya Jumapili na shirika la UNHCR. Msemaji wa UNHCR Chris Maltz ameongeza kuwa maelfu ya watu wengine wamepoteza makazi nchini humo, lakini hakuweza kutoa idadi kamili. Mratibu wa misaada ya dharura ya Umoja Mataifa Martin Griffiths amesema kuwa Umoja wa Mataifa unataka kuongeza msaada wake wa kibinadamu nchini Ukraine, lakini pia unahitaji fedha zaidi ya dhamana zaidi ya usalama. Serikali ya Ukraine imesema zaidi ya wanajeshi wake 70 wameuawa kwa mashambulizi ya roketi, mashambulizi ambayo pia yanatajwa kusababisha vifo vya idadi kubwa ya raia. Kwa sasa pia serikali inasema msururu wa msafara wa wanajeshi wa Urusi unakaribia katika maeneo ya mji wa Kiev. Hadi wakati huu kuwepo kwa makabiliano makali kumekanushwa na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye ameeleza kupatikana kwa ushindi katika hatua za mapema kufuatia mapigano hayo ambayo yanatajwa kuwa makubwa tangu kumalizika vita vikuu vya pili vya dunia. Mtandao wa satelaiti wa kampuni ya Kimarekani ya Maxar unasema Urusi imekusanya msururu wa magari ya kivita, vifaru na vifaa vingine vya kijeshi katika urefu wa kilomita 64 ukionekana kuelekea Kiev. Katika nyongeza hiyo, Wizara ya Ulinzi imesema taarifa zake za kijasusi Urusi imeongeza matumizi ya makombora na mizinga mikubwa. Imesema hatua hiyo katika eneo lenye idadi kubwa ya watu inahatarisha na athari kubwa zaidi. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikishambulia maeneo mbalimbali ya kujikinga Ukraine. Ukraine imeripoti pia matokeo ya mashambulizi ya mabomu katika mji wa Kharkiv, ambapo pia mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, ambapo pia watu kadhaa wameripotiwa kuuawa. Waziri wa Ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesikika akisema mashambulizi mengi ya roketi kutoka kwa hasimu wao dhidi ya miji iliyotulivu yanatoa ushahidi tosha kwamba wameshindwa kukabiliana na jeshi la Ukraine. Katika ukurasa wake wa Facebook, waziri huyo ameandika wanajeshi 70 wameuawa katika mashambulizi ya jana Jumatatu katika mji wa Kharkiv na Kiev. Kwa upande mwingine wa mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine yameelezwa kushindwa kutoa matokeo yoyote Na wajumbe pia hawajasema lini duru ya pili ya mazungumzo hayo itarejea mezani. Hali ya ukimbizi inaendelea kuwa mbaya. Takribani watu 350,000 wameingia Poland hadi sasa. Waziri wa mambo ya ndani ya taifa hilo amesema katika kipindi cha masaa 24 watu 100,000 wameingia kutoka Ukraine.